Habari za saizi, karibuni sana katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Karibu kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya ujasiriamali. Na siku ya leo tumekuja kutoa mada ya utengenezaji wa bleach au jiki, jiki ambayo ina ubora wa hali ya juu sana, kutokana na message nyingi ambazo tunazotumiwa watu tuwaelekeze jinsi mbalimbali ya utengenezaji wa jiki. Kwa hiyo na nimeamua kurudia somo hili la utengenezaji wa jiki ili upate kuzalisha bidhaa iliyokuwa bora na nzuri zaidi ambayo unaweza ukaenda kuipeleka sokoni kama mjasiriamali mdogo na ikakuingizia kipato kizuri. Na kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu kufuatilia video zetu, tunakuomba sapoti yako ya kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Ile pia katika komenti zenu pia tunasoma, tunazipitia vizuri, na kama kuna changamoto aina yoyote mnaweza mkatuambia tukapata kurekebisha ambacho swala mnaloliona ambao halipo sawa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, na lazima katika uzalishaji wa bidhaa kama sink bleach au bidhaa yoyote, hakikisha kama mjasiriamali unaandaa bidhaa yako katika hali nzuri na hali ya ubora wa hali ya juu. Jambo la kwanza, lazima kwanza uandae formula yako, maana formula ndio itakupelekea wewe kutengeneza bidhaa ya umuhimu zaidi. Kwa hiyo kama unavyotaka kutengeneza bidhaa yako, jambo la kwanza hakikisha kama mjasiriamali umeshaandaa formula yako, na kama ukishaandaa formula yako, andaa pia na malighafi zako kutokana na ujazo wa bidhaa yako. Na formula ya kwetu ya leo sisi tumeamua kutengeneza hivyo, na malighafi tulizozitumia, tumetumia caustic soda, tumetumia chumvi, tumetumia Siles, tumetumia Texapon na maji kwa ujumla, ili pamoja na caustic soda kwa ajili ya kuzalisha bidhaa yetu. Kwa hiyo hatua ya kwanza kama ile, utatia Siles yako na utachanganya na chumvi na utakoroga kwa muda kidogo, ili mradi kwamba bidhaa yako na mchanganyiko wako wa malighafi ujichanganye vizuri. Na ukishajichanganya vizuri mchanganyiko wako wa malighafi utaleta hali fulani kama ya maziwa maziwa hivi. Ukishamaliza hapo, utachanganya na soda ash yako na utaendelea pia kukoroga kwa muda mrefu kidogo, ili mradi bidhaa malighafi zichanganyike vizuri. Hatua ya tatu, utatia caustic yako soda, huku unaendelea kutia maji kidogo kidogo. Hakikisha katika utengenezaji wako wa bidhaa yoyote, iwe sabuni, iwe jiki, iwe sink and tiles cleaner ama shampoo, hakikisha unatumia mfumo mzuri wa utiaji maji. Ni mfumo ambao unatia kidogo kidogo ili bidhaa yako ipate kujichanganya vizuri. Na bidhaa ikishajichanganya vizuri, unapata bidhaa ambayo ilikuwa bora na inakuwa nzuri pia. Kwa hiyo kama wajasiriamali, tunawashauri sana, tenga muda wako mzuri wa utengenezaji wa bidhaa yako, na itakupelekea kutengeneza bidhaa iliyokuwa bora na nzuri. Na swala lingine, kama mjasiriamali, naamini ujasiriamali wetu tunatokea kwa hali ya chini, basi jitahidi kuboresha bidhaa zako na kuziongezea ubora. Kwa hiyo utaziongezea ubora. Hali ya hapa tunatia bleach yetu, hiyo ndo bleach yetu. Kwa hiyo unachanganya hapo na utachanganya pia kwa muda mrefu, unaona paka hali inatoka kama hali fulani ya uzito uzito fulani, utachanganya pia itakaa vizuri. Kwa hiyo tukirudi tena katika uzalishaji wetu, ukitaka kujiongezea thamani kidogo, hakikisha unatumia vifungashio vyenye ubora wa hali ya juu, ila pia usisahau kutengeneza stika. Jaribu kubuni jina lako ambalo litake kufanya kama mjasiriamali kukutangaza katika soko lako. Tengeneza stika yako, ukishamaliza kutengeneza stika, zibandike katika vifungashio vyako, na hiyo itakuwa njia mojawapo ya kama mjasiriamali kuongezea thamani bidhaa yako.
na kufahamika kwa urahisi zaidi, kwa sababu mtu anapoona bidhaa yako ina ubora mzuri atakutafuta kwa njia hiyo, itakuwa rahisi hata na wewe kupata masoko mengine. Na pia tunashauri kwa vijana wengine na wapambanaji wote, pia tunaomba sana muendelee kupitia video zetu mbalimbali, na ikikupita moja usikose kuangalia na zingine za nyuma ili upate kujifunza zaidi, maanake kuna mambo mengi sana tuliofundisha ambayo inaweza kama yamekupita na unaweza ukapitia kwa kupitia channel yetu hii ya FAM-TZ na ukapata ujuzi mzuri pia. Ila pia tunaendesha madarasa yetu mbalimbali kwa kutumia njia ya WhatsApp, na kama unakuwa tayari unahitaji madarasa yetu, na pia tunauza vitabu vya ujasiriamali, utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za sabuni, dawa za sinki pamoja na shampoo kwa ujumla, na tunauza kwa bei rahisi sana. Unaweza ukatucheki kwa namba 0623191238. Tunawakaribisha sana katika chaneli yetu, na pia kwa wenzetu ambao wafugaji, pia vitabu vyao vipo na wao kama wanahitaji pia tutawauzia. Karibuni sana na asanteni. Ila pia tunaomba support yenu ya hali ya juu, kusubscribe, kulike na kushare. Na hatua ya mwisho, ukishamaliza hapo utafunika, utangoja kwa muda siku 3, utachuja, utafunika tena, utangoja tena kwa muda siku 3 zingine, utachuja. Ukishachuja hapo tena unaweza ukaacha kwa siku moja ikawa vizuri. Asanteni sana.